Siku ya leo ni njema sana, ni siku ile ambayo aliifanya Bwana. Ni siku ambayo nimekuwa nikiomba kibali kwa Mungu kwa muda mrefu sana, lakini hatimaye leo nimepata kibali. Siku hii ya leo nataka tuanze mfululizo wa somo linalohusiana na ndoto. Tuanze mfululizo wa somo linalohusiana na ndoto, lakini hatuwezi kuongea habari ya ndoto bila kufahamu kwa undani sana muota ndoto huyu ni nani. Hatuwezi kufanya chochote au kujielimisha chochote kuhusiana na ndoto bila kujua huyu muota ndoto ni nani na wapi ni eneo lipi hasa linamuhusu huyu muota ndoto ambaye ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka haraka kabisa naomba nikuambie neno hili ambalo linatokea katika kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 23. Biblia inasema hivi: Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama. Kwa utaona hapa nasema kwamba Mungu aweze kuzihifadhi au kuzilinda, na mwisho amesema kuzitakasa. Anaongea nafsi, anaongea roho pamoja na mwili. Mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni kiumbe cha kiroho, au niseme mwanadamu ni roho inayomiliki nafsi, nayo nafsi inajieleleza kwenye mwili, au nafsi inaishi kwenye mwili. Kwa mwanadamu ni kiumbe cha kiroho, au mwanadamu ni roho mwenye nafsi, na nafsi hii inaishi kwenye mwili. Kwa hiyo kamwe si kinyume, kwa maana ya kwamba kamwe si kwamba mwanadamu ni mwili wenye roho au mwili wenye nafsi. Sika tunaelewana? Na ambapo umekuwa mtazamo ni mtazamo wa watu wengi sana kwamba mwanadamu ni mwili wenye roho. Hapana, mwanadamu ni roho, roho yenye kumiliki nafsi, na hii nafsi inaishi kwenye mwili au inajieleza kwenye mwili. Biblia inatuambia hivi, nayo nafsi itahukumiwa. Nayo nafsi itahukumiwa. Ukisoma maandiko mengine yanasema nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo kama nafsi itahukumiwa, basi kwenye mauti ni mwili ndio unaokufa. Manake nafsi ina nafasi ya kurudi kwa muumba wake, nayo inahukumiwa. Kwa nini inahukumiwa? Basi nafsi inawezekana kabisa ndiyo inayohusika na maisha yote na matendo yote ya mwanadamu anapokuwepo duniani. Ndiyo maana ina jukumu la kwenda kujibu kwa Mungu. Kwa hiyo basi nirudi mahali hapa kwenye kitabu kile cha Wathesalonike sura Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5:23. Anasema mwanadamu ni roho mwenye nafsi, na nafsi hii inajieleleza kwenye mwili. Naomba tuache mwili kidogo, naomba tuache roho, kwa sababu Biblia inatuelezea wazi kabisa kwamba roho ni pumzi ya Mungu. Roho ni pumzi ya Mungu. Twende kwenye nafsi. Ili nafsi iweze kuitwa nafsi, imeundwa na vitu vitatu. Ili nafsi iweze kuitwa nafsi, imeundwa na vitu vitatu. Moja, imeundwa na ufahamu. Mbili, imeundwa na kumbukumbu. Tatu, imeundwa na hisia. Kwa hiyo ufahamu, kumbukumbu na hisia ndio vinaunda kitu kinachojulikana kama nafsi. Kwa hiyo nafsi imeundwa na ufahamu. Kazi ya ufahamu, ufahamu ndio unaendesha maisha ya mwanadamu ya kila siku. Ufahamu ndio unaotambua mema na mabaya. Ufahamu ndio unaoamua kumfuata Mungu au kuto kumfuata Mungu. Kwa ufahamu ndio unachagua. Huu tunaita utashi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu ni nini?
Kumbukumbu ni kihifadhi matukio na experience zote za maisha ya mwanadamu. Kwa maana yake mwanadamu anapokuwa amezaliwa ana umri sifuri, anakuwa hana kumbukumbu yoyote. Kwa hiyo kuanzia tendo la kwanza la kunyonya mpaka tendo lake la mwisho atakapoingia kaburini, ni kwamba kila tendo likitendeka kwenye maisha yake litaingia kwenye kumbukumbu. Kila ambacho atajifunza kwenye maisha kitaingia kwenye kumbukumbu. Kila ambacho atajifundishwa kitaingia kwenye kumbukumbu. Zile experiences zote kwenye kutembea, kwenye kuongea, vyote vitaingia kwenye kumbukumbu. Na ile kumbukumbu mwisho huwa experience ya maisha au sehemu ya maisha ya mwanadamu. Naomba niongelee vizuri hii. Siku ya kwanza, chukulia tendo la kuendesha baiskeli. Siku ya kwanza mtu yoyote alipojaribu kuendesha baiskeli kwa mara ya kwanza, alihitaji mtu wa kumshikilia nyuma, kwa sababu baiskeli na magurudumu mawili yaliyofuatana, maana yake unahitaji balance ya hali ya juu sana. Kwa mara ya kwanza alihitaji mtu kumshikilia nyuma ili aweze kuendesha hii baiskeli. Kwa alishikiliwa nyuma na baadaye akasukumwa, akashikiliwa, akashikiliwa. Baada ya muda akaweza kuachiwa, akayumba yumba. Kuna muda alianguka, lakini kuna muda aliweza kumudu kuendesha mwenyewe. Chukua alipomudu siku ya kwanza kuendesha mwenyewe, huyu mwanadamu alikuwa na mobile phone au ana smartphone, ana simu ya mkononi. Ghafla simu ile ikaita. Yule mtu inawezekana siku hiyo ya kwanza kupokea ile simu alisema wacha hii simu iendelee kuita, au ilibidi asimamishe baiskeli apokee simu. Au kama aliweza kupokea simu, alikuwa yuko makini sana, kwa sababu anatakiwa kuendesha baisikeli, kutazama barabarani, angalie mashimo pamoja na mawe na vitu vingine vyote na magari yaliyoko mbele yake na watu walioko mbele yake. Wakati huo huo yuko kwenye simu. Lakini mchukulie mtu huyu huyu, njoo muone baada ya miaka mitatu. Baada ya miaka mitatu mtu huyu huyu ana uwezo wa kuendesha baisikeli na akapokea simu, na hii simu anayopokea anaweza, tuchukulie yuko Mwanza, pale Bugando, anateremka kwenye ule mteremko mkali, lakini simu hii iliyopigiwa, amepigiwa simu kutoka Arusha, pale Ngarenaro au pale Kijenge. Kwa maana hiyo kwenye simu akili yake au ufahamu wake uko Arusha, lakini mwili wake uko Mwanza Bugando, na vyote hivi aliweza kuvimudu bila wasiwasi. Aliendesha baisikeli, aliweza kuangalia watu walioko mbele yake, aliweza kuangalia mashimo, aliweza kuangalia hapa anahitajika kukata kona, wakati huo huo akiendelea na mazungumzo ya kule Arusha. Sika tunaelewana, na bila kuchanganya hivi vitu. Kwa hiyo utaona kwamba hii kumbukumbu ambayo tunasema ni sehemu ya hii nafsi imeweza kumudu ili tukio, imeweza kuweka kunasa ili tukio la kuendesha baiskeli. Sasa imekuwa ni experience, imekuwa ni uzoefu kwa huyu mwanadamu, imekuwa ni uzoefu. Kwa hiyo utaona kwamba kumbukumbu ndio ambayo Mungu atakwenda kuitumia kuweza kuangalia matukio yote ambayo ameyatenda mwanadamu kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu tunasema ni hisia. Hisia ni kitendo cha kuamua kupenda au kuchukia. Hisia ni kule kuhisi baridi, joto, kutofautisha mrefu mweupe, mrefu mfupi, mweupe mweusi. Zote hizo ni hisia. Kwa hiyo hivi vitu vitatu, ufahamu, kumbukumbu na hisia, ndivyo vinaunda kitu kinaitwa nafsi ya mwanadamu. Kinaunda nafsi ya mwanadamu. Twende taratibu. Ndoto ni nini basi? Ndoto ni nini basi? Ndoto ni wakati ufahamu wa mwanadamu umelala au umepumzika au umesinzia, na roho inakuja kuwasiliana na kumbukumbu na hisia. Kwa hiyo inawezekana kwa wakati mmoja inawezekana ni kumbukumbu tu, na wakati mwingine ni hisia, au vyote kwa pamoja. Roho inakuja kuwasiliana na kumbukumbu na hisia. Hili tukio ndio linaitwa ndoto, na ndio maana mtu akishtuka kutoka kwenye ndoto kuna kuaga na harakati za kukumbuka.
Kuna kuwaga na harakati za kwanza kukumbuka kwamba nimeota nini, kwa sababu ufahamu ulikuwa sio sehemu ya ndoto. Kwa ufahamu unaanza kujaribu kukumbuka kwamba nilipokuwa sipo, on my absence, nini kilikuwa kinaendelea. Kwa hiyo inajaribu kuretrieve wapi? Kwenye kumbukumbu na kwenye hisia. Ndipo mtu anasema kwamba nimekumbuka ndoto. Kwa hiyo naomba nirudie hivi. Ndoto ni wakati roho imekuja kuwasiliana na kumbukumbu na hisia ambayo ni sehemu ya nafsi ya mwanadamu. Ndiyo tukio hili linaitwa ndoto. Kumbuka wakati huo ufahamu umelala. Ndio maana ufahamu unapoamka, au huyu mwanadamu anapoamka, au ufahamu unapokuja kujitambua, mara nyingi kuna kuwaga kuna kakazi, kuna kaharakati ka kukumbuka kwamba kitu gani kilitokea. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu haukuwa sehemu ya ndoto, na ufahamu sio sehemu ya ndoto. Kwa maana hiyo basi, ndio maana mwanadamu anasahau ndoto. Ndio maana mwanadamu anahitaji kuweka kumbukumbu ya ndoto zake. Ndio maana mwanadamu anatakiwa na diary au na kitabu cha kuweza kuandika ndoto zake, kwa sababu ufahamu si sehemu ya ndoto. Naomba nikurudishe hapa kidogo. Nimesema kwamba ndoto ni wakati ufahamu umelala, roho inakwenda kuwasiliana na kumbukumbu na hisia. Kwa maana hiyo basi, tunaposema roho, naomba tuwe makini mahali hapa. Kuna roho za aina mbili. Kuna roho wa Mungu na kuna roho mchafu. Tunaposema roho mchafu ni mapepo, majini, mizimu, uchawi na vitu vingine vyote ambavyo ni kinyume na Mungu, tunaita roho mchafu. Kwa maana hiyo basi, kuna wakati mwanadamu ana ufahamu wa kumbukumbu na hisia vinaweza kutembelewa na roho wa Mungu. Hapa ndipo tunapoita mwanadamu anaota ndoto ya kiungu, au wengine wanasema ndoto nzuri. Ni mahali ambapo Mungu hutembelea kumbukumbu ya mwanadamu na hisia za mwanadamu, kuleta ujumbe, kuleta maonyo au kumkumbusha jambo au kumweleza kwamba hiki ndicho kinachoendelea kwenye maisha yako. Wakati huo huo, hata roho mchafu ana nafasi ya kuingia kwenye kumbukumbu na hisia za mwanadamu na kuweza kupandikiza chochote. Kumbuka, roho mchafu hahitaji haki, hahitaji mkataba ulio wa haki. Yeye hila kwake, ili mradi imepenya kwake, kwake ni kitu sawa tu. Kwa hiyo unaweza ukatembelewa na roho mchafu, na ndipo hapo mwanadamu tunasema ameota ndoto za kipepo au ndoto zisizo nzuri. Naomba niliweke hili sawa. Kwa maana hiyo basi, kama roho ya Mungu inaweza kumtembelea mwanadamu na kama roho mchafu anaweza kumtembelea mwanadamu, maana yake basi mwanadamu anahitaji umakini katika habari ya ndoto. Anahitaji umakini katika habari ya ndoto. Kwa hiyo niseme hivi kwa kumalizia, nimekuambia leo nitakwambia tu utangulizi. Ndoto ni kioo cha kiroho kinachomuonyesha mwanadamu hiki ndicho kinachoendelea au kwa asilimia kubwa kitakachotokea kwenye maisha yako. Asilimia kubwa sana ya ndoto ni vitu vitakavyotokea, ni matukio yajayo. Kwa hiyo ndoto ni kama unabii. Unabii maana yake ni vitu vitakavyotokea, to foretell, ni vitu vinavyokuja. Maana yake inawezekana sasa hivi nyakati hizi unapoota hii ndoto bado haviko. Kwa maana hiyo basi ndoto inawezekana ukaita ni ndoto ya kipepo, lakini ikawa ni ishara ya kukueleza kwamba umevamiwa na adui. Adui ameshaingilia maisha yako, ameshaingilia mahusiano yako, au kazi zako za mikono, elimu yako, taaluma yako, ndoa yako, chochote kile ambacho atakuwa amekiingilia. Lakini pia ndoto ya kiungu inaweza ikaja kama onyo, kwa sababu Roho wa Mungu husema na nafsi ya mwanadamu kila wakati. Shida ni kwamba wanadamu tuko bize sana nyakati za mchana, ufahamu uko bize sana kiasi kwamba Inakuwaga kazi mara zingine kusikia Roho wa Mungu anasema nini, kusikia sauti ya Mungu inasema nini, kwa sababu tunasema hivi, sauti ya Mungu ni ya utulivu sana, wala ipigi kelele kama ilivyokuwa sauti ya adui. Kwa maana ya kwamba inawezekana ukamisi sauti ya Mungu, na mara nyingi Mungu huongea kila wakati. God is still speaking until now. Mungu huongea kila wakati. Kwa hiyo sasa shida ni kwamba, je, una uwezo wa kumsikia kila mara? Ndipo ambapo sasa Mungu huchukua fursa hiyo baada ya kuona mwanadamu yuko bize na nyakati za mchana, ufahamu umeshika mambo mengi, ndipo hutumia usiku, ufahamu unapokuwa umelala, ambao ufahamu tunashughulika na maisha ya mwanadamu. Unapokuwa umelala, ndipo Mungu anakuja kuweka habari kwenye kumbukumbu, habari kwenye hisia, ndipo tunapoita ndoto. Inawezekana ikawa maonyo, au inawezekana ikawa ni maelekezo, inawezekana Mungu akanatueleza nini cha kufanya kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusema hivi, naomba niishie hapa siku hii ya leo, na hii itakuwa ni sehemu ya kwanza, na tuonane wakati mwingine nitakapokupeleka kwenye sehemu ya pili. Kumbuka hii tunakwenda katika mtiririko wa episode. Hii ni episode ya kwanza ya somo la ndoto. Hii ni episode ya kwanza ya somo la ndoto, na nikuombe usikose episode zinazofuata, kwa sababu kuna mambo mazuri yanayokuja. Nitakwenda kuongelea ulimwengu wa ndoto unafananaje. Nitakwenda kuongelea aina za ndoto. Nitakwenda kuongelea habari ya ndoto za kiungu na ndoto za kipepo. Nitakwenda kuongelea tafsiri ya ndoto za kiungu na ndoto za kipepo. Kwa hiyo safari yetu bado ni ndefu sana, na nitakwenda kuongelea madhara ya ndoto kwenye maisha ya mwanadamu. Naomba nikwambie, nikupe dondoo moja. 75% ya uchawi, 75% ya uchawi unafundishwa kupitia ndoto, ulimwengu wa ndoto. Na ndio maana tunasema wako wachawi tunawaita blind witch, wachawi wasiojitambua, wachawi wasiojitambua au wachawi vipofu. Hawa ni aina ya wachawi ambao kwenye ndoto wanafanya mambo yote, wanachukuliwa, wanakwenda kufanya uchawi, wanafanya mambo yote. Wakisharejea, kabla ya kurejea, yule anayewa control anafuta ile ndoto, akiamka hana kumbukumbu. Atapelekwa hivyo mpaka siku atakapojitambua, atakapoingia mikataba yote, ndipo atakapoachiliwa na kuweza kufanya uchawi waziwazi. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa kuna uchawi unaotendeka kupitia mlango wa ndoto. Kwa kunawezekana mtu akatumikishwa kupitia kwenye mlango wa ndoto. Kunawezekana mtu akafundishwa uchawi kupitia mlango wa ndoto bila kujifahamu. Kwa ni kuombe usiendelea kutufuatilia na kuweza kutufuatilia, ni kuombe usubscribe, lakini gonga kale kakengele ili kukupa alert au kukutaarifu kila tutakaporusha episode nyingine katika mitandao ya kijamii, ili usiweze kupitwa na somo lolote. Shalom.